Katika barabara hii jijini Bamako kuna jamii moja kubwa ambayo hairuhusiwi kutoka nyumbani. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wamekuwa wakiwatembelea kwa wiki mbili sasa. Mara mbili kila siku wanawapima joto. Mtoto aliyeugua Ebola nchini humu alipitia hapa akielekea mji wa Kayes. Kufikia sasa hamna aliyeonyesha dalili za Ebola, lakini maisha yao yamebadilika.
A faamaw tɛmɛna yan fɛ ani sisan cɛ, banabaatɔ u ye laɲini min ɲini an fɛ k'an ka sigi o kɔnɔ, an sigilen b'o la.
Tangu siku ya kwanza tumefanya tulivyoshauriwa, asema Saran. Ndiyo sababu tunaketi hapa mchana kutwa. Ni shida kubwa kwa sababu sisi ni wafanyibiashara.
Mais komi anw ye feerelikɛla, degun de b'an kan kojugu.
Kuna pia wale waliotengwa mjini Kayes alipotibiwa mtoto huyo kabla ya kufariki. Katika siku chache zijazo watajua kama waliambukizwa ugonjwa huo. Wanaoongoza vita dhidi ya Ebola wanahofia huenda kisa kingine kikatokea katika jamii.
We know that some people who travel
Tunajua kuwa baadhi ya watu waliosafiri na mtoto huyo hawajapatikana. Tunashirikiana na vituo vya afya kuhakikisha tuko tayari kutambua dalili za ugonjwa huo.
Baadhi ya wale ambao hawajapatikana huenda walipitia kituo hiki. Kinaitwa La Guinée Plus, mahala pa Guinea. Ndipo wasafiri kutoka nchi hiyo hushuka wafikapo Bamako.
Tangu nchi ya Mali ilipopata mgonjwa wake wa kwanza wa Ebola, serikali nchini humu iliamua kwamba haitafunga mipaka yake, lakini inanuia kwamba itaendelea kuwatafuta wagonjwa wapya kama watakavyopatikana. Lakini ikizingatiwa kwamba abiria wengi wanaendelea kufika katika kituo hiki cha basi, hasa kutoka nchi ya Guinea, itakuwa changamoto kubwa.
Basi hili linapakiwa mizigo tayari kwenda eneo la Kissidougou nchini Guinea alikotoka mtoto aliyekuwa na Ebola. Wasafiri hawakukubali kuhojiwa. Unyanyapaa umeenea hapa. Lakini dereva aliniambia mambo yanabadilika.
Le problème de Ebola qui a fait.
Ebola iliathiri biashara, alisema.
C'est ça qui a ralenti tout le mouvement.
Lakini sasa watu wameelewa inavyoenezwa na wanabadilisha tabia zao.
C'est le problème de Ebola. Mais alors là, ça commence à aller. Ça commence à aller.
Wananawa mikono, wameacha kusalimiana kwa mikono, na wale wenye dalili za ugonjwa wanaenda hospitalini.
Les gens sont en train de comprendre qu'il y a l'Ebola, sont en train de changer le comportement.
Mali inaendelea kujiandaa kupambana na mlipuko wa ugonjwa huo. Jengo hili ni la kuwatenga wagonjwa. Wanafahamu kuwa mlipuko uliathiri nchi jirani, huenda ukafika hapa. Kwa sasa wameepuka janga. Wanatumai wataendelea vivyo hivyo na hawatahitaji kutumia jengo hili. Ansoi, BBC, Bamako.